Kwenda kuendelea na lile somo ambalo nilifundishaga au nilianza kulifundisha linaitwa madarasa ya kiroho. Tuliishia ile klasi ya 4. Kwa leo nataka tuendelee na hili somo linaitwa madarasa ya kiroho. Kwamba tukisema neno roho, roho ni aina ya nguvu ambayo hiyo roho inapoingia ndani ya mtu inageuka inakuwa nafsi. Ikitoka nje ya mtu ndio inakuwa roho, inakuwa power, inakuwa nguvu. Narudia tena, mimi hapa nilipo mbele, mimi ni nafsi iliyo hai, lakini nafsi yangu ikitoka tu kwenye huu mwili inakuwa ni roho. Kwa nini inakuwa ni roho? Kwa sababu inakwenda kujiunga na nafsi zingine, alafu zinaunga kitu kinaitwa nguvu, power. Ukisikia neno nguvu, nguvu kwa lugha rahisi sana ni ulazimishaji au malazimisho. Yaani ukisikia neno power, neno nguvu, ni ulazimishaji au malazimisho. Katika huu ulimwengu mambo yote huwa yanafanikiwa kwa sababu kuna ulazimishaji. Kuna vitu vinalazimishwa. Nikiongea kuhusu habari ya nguvu ya umeme, hii taa hapa ambayo inawaka, maana yake imelazimishwa ikawaka. Kuna vitu viko hapo vimewekwa vikalazimishwa, ndio mwanga unakuja hapa. Kwa hiyo hata kwenye maisha yetu ya kawaida haya kuna mambo hayawezi kwenda ni mpaka kuwe kuna force, kuwe kuna ulazimishaji. Hii ipo katika maeneo yote. Anaongea Yesu, anawaambia tu hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanao uteka. Yaani hata kupata ufalme wa mbinguni ule unaupata kwa nguvu. Lakini pia Yesu anaongea hivi kwenye ile Mathayo kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Maana yake katika ufalme wa mbinguni kuna kila kitu, lakini kuupata huo ufalme lazima uwe na nini? Uwe na nguvu. Jamani, angalieni katika ulimwengu watu wote ambao wamepiga hatua kwa njia moja au nyingine, chunguza, nyuma yake ipo nguvu. Leo hii kuna vita ambayo iko hapo Palestina na Israeli. Ile vita ukiangalia tu unaweza ukajua Israeli anakwenda kushinda. Kwa sababu gani? Anayo nguvu, anazo silaha zenye nguvu, ana vitu ambavyo vitalazimisha Palestina atulie. Kwa sababu gani? Kuna nguvu. Ni hivyo hivyo pia kwenye maisha yetu tunayoishi haya, kuna vitu haviendi kwa sababu hauna nguvu. Haleluya. Sasa hii nguvu ndio inakaa katika level. Kuna wengine nguvu yao iko sehemu ya kwanza. Kwa mfano nisema kwamba klasi ya kwanza au tabaka la kwanza la nguvu ni tabaka la mchakato, ambako ni mtu anakuwa na roho ya msaada. Kuna vitu ukivianzisha lazima utafute watu wa kukusaidia au watu wa kukusaidia, otherwise hicho kitu hakiendi. Unafungua labda ni biashara, kitu cha kwanza usikimbilie kwenye biashara, tafuta nguvu ambayo italinda ile biashara, itaendesha ile biashara. Hiyo nguvu unaitolea wapi? Watu au vitu ambavyo vitakusaidia. Tunaita ni roho ya msaada. Mtu ambaye yuko tabaka la kwanza anatakiwa awe na roho ya msaada. Nilifundisha Bwana sana. Haya masomo yote yapo kule YouTube nimefundisha. Kwa hiyo leo nataka tuingie katika tabaka la tano. Kwa hiyo kumbe Mungu wakati amekaa huko anakokaa, Mungu akawa amejiwekea malengo yake kwamba mimi Mungu nataka nikuze utawala wangu, nataka nitengeneze nguvu. Kitu cha kwanza Mungu alifikiria nini? Alifikiria uumbaji. Ukienda pia kwenye Mwanzo 1:1 pale, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kumbe mafanikio ya Mungu katika uungu wake alianzia wapi? Katika uumbaji. Jamani, hii uende shule usiende shule, uwe umesoma uwe hujasoma, aina zote za mafanikio zinaanzia au asili yake ni uumbaji. Mtu ambaye hana uumbaji huwezi kupiga hatua popote. Jamani, masikini wote ambao unawajua huku duniani, wote wa aina zote, masikini wa fikra, masikini wa afya, masikini wa fedha, masikini wa uchumi, masikini wote ambao unawajua wewe, ambacho wamekimisi ni kimoja tu, uumbaji. Hawawezi kuumba.
Na kama ameumba, basi kaumba vibaya. Mungu anafikiria kuachilia uungu wake duniani. Cha kwanza amefikiria uumbaji. Akafanya uumbaji kwa muda wa siku ngapi? 6. Baada ya hapo ndio utawala wake ukaja hapa duniani. Jamani, hata pia katika familia yako, katika ndoa yako, unataka kuwa na ndoa yenye amani, yenye furaha. Jambo la kwanza, usifikirie ile amani. Fikiria kuumba amani. Fikiria uumbaji. Kila kitu kipo kwenye uumbaji. Jambo la kwanza unatakiwa wewe ujifunze jinsi ya kuumba. Unaiumbaje amani? Unaumbaje mafanikio? Hayaji hivi hivi. Ndio maana mimi ni mojawapo kati ya watumishi ambao waga wanapinga baadhi ya mahubiri ambayo yanatoa matamko ambayo hayo matamko ndani yake yanakuwa hayana uumbaji. Mfano sasa hivi nakwambia hapa, labda pokea gari. Huu ni mfano. Pokea gari, pokea nyumba. Ni kweli ni neno lenye nini? Mamlaka. Lakini ndani ya hiyo pokea kunatakiwa kuwe na nini? Na uumbaji. Yesu anaweza. Yesu anaponya. Ni kweli Yesu anaponya. Unajua anapoponya? Haleluya. Yaani kweli Yesu anafungua. Anaweza kukusaidia ukafanikiwa. Ni kweli, lakini unajua jinsi anavyofanikisha? Uumbaji. Sasa Wakristo wengi tumedanganyiwa hapo. Lazima tufanyaje? Tuanze kujua kwamba tunapotaka kufanikiwa, cha kwanza umiza akili kuumba. Sasa unaumbaje? Unaumbaje? Uumbaji unaanza kwa nini? Kwa muunganiko. Neno uumbaji maana yake ni uundaji. Uundaji maana yake ni connection, muunganiko. Kuunganisha hiki na hiki. Kuunganisha hewa na hiki. Kuunganisha mtu huyu na mtu huyu. Hiki na hiki. Ndio uumbaji huo unaanzia hapo. Kwa mfano, asili ya mwanadamu yeye ni hewa, pumzi hii. Ni pumzi hii ni hewa. Hizi hewa zilivyochanganywa, sijui hydrogen na oxygen, pakatokea kimiminika ambayo ni kama maji. Hayo maji yakachanganywa sijui na vitu vingine, pakatokea damu. Ile damu ikakaushwa ikawa nyama, nyama ikakaushwa ikawa mfupa, ule mfupa na wenyewe ukakuwa nyama. Yaani wewe hapo ulipo asili yako nini? Ni hii hewa. Kwa hizi hewa zilivyochanganywa changanywa ndio pakatokea nini? Ukatokea wewe. Haleluya. Kwa ile miaka karibia 1000 ya uumbaji, Mungu alikuwa anafanyaje? Ana mixi, anachanganya, chukua hewa hii jamani, hata maji haya. Mbona haya maji haya? Haya maji unaweza ukayakausha kwa baridi, si ndio? Yakawa donge, si ndio? Yakawa yabisi, kitu kigumu, si ndio? Haya maji unaweza ukayafanya pia yakawa hewa, vapor, yakawa hewa hivi, yakaenda hivi. Umeona? Kwa kumbe nikitaka hewa ya oxygen naitoa hapa kwenye maji. Ni mimi kujua jinsi ya kutoa ile hewa hapa. Unaelewa jamani? Ni hivyo hivyo katika kufanikiwa kuna vitu wewe hujajiunganisha navyo. Kuna vitu vingine huhitaji hata kuomba. Huhitaji. Niliwaambia siku moja hivi, kuna huyu mtu mkubwa duniani, tajiri mkubwa Bill Gates. Anamjua Mungu yule. Anajua kanisa yule. Hata mlango bado haujui, lakini ana hela vibaya mno. Hela nyingi sana. Hata kuomba hajui. Hata ile baba yetu uliye mbinguni haijui. Kuna vitu ni principle. Yaani wewe fuata tu zile principle. Utaona tu kitu kimeenda. Angalia hata yes. Fuata tu kanuni ndio, asante. Fuata tu kanuni zile ambazo zimewekwa basi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata matajiri ambao wako hapa Tanzania, wako matajiri wa kimungu, si ndio? Wengine pia sio wa Mungu. Angalia tu. Sio waombaji sana, wanajua kufuata nini? Principle, kufuata kanuni. Kanuni za kupata hela zinasemaje? Zifuate, usidharau. Tatizo ya watu ambao wameokoka wana madharau kibao, madharau mengi sana. Unapewa principle hii, chukua hii hydrogen. Shida yako ni maji ya kunywa. Chukua hii hewa ya hydrogen, changanya na oxygen, unapata maji kunywa. Hata mtu anaacha hydrogen, aenda kuchukua nini? Calcium huko, anaweka. Unaelewa eh? Unakuja kuumba kitu ambacho sicho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuingie katika uumbaji. Huu uumbaji unaanzia wapi? Kwenye nini? Kwenye connection.
Kuna watu hapa Tanzania wanaishi kama mbinguni. Kwa nini? Wanajua kuconnect vitu, wanajua kuunganisha vitu. Huyu anajua kabisa, huyu hapa nilipo nikifuata Kevi hapa, nikiishi na Kevi, labda Kevi yeye labda ana uwezo mkubwa kufikiria. Huyu nikaa naye huyu atanipa mawazo. Najua okay, labda rafiki yangu pale nani, Lucas. Najua nikana na Lucas, yeye anaujua huu mtaa vizuri huu, anajua njia zote. Nikaa naye huyu, kuna njia atafanyaje, atanionyesha. Kwa hiyo mimi kama shida yangu ni njia ya kufanikiwa, najua Lucas anajua huu mtaa wote ulivyo, najua mchungaji hajui. Ambacho nitafanya, huyu mpasta nitamweka pending, nitaenda kwa nani? Kwa huyu ambaye anajua njia. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Ndio maana ni vigumu sana hawa matajiri yoyote kukuambia njia zake za kufanikiwa. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Lakini sisi hapa tunakwambia kwa sababu tunataka ufanikiwe. Anasema Mungu akasema, hii ni siku ya tano ya uumbaji wa Mungu. Anasema hivi, kisha Mungu akasema, maji na yajae kwa wingi, yakakaa sehemu yake, na kitu kiendacho, na kitu kiendacho chenye nini? Huu mstari ukiusoma wenyewe tu tayari umetosha kukufungua katika kila kifungo ambacho uko nacho. Huu mstari tu. Tatizo ni kuuelewa tu. Mungu kitu cha kwanza ambacho amekifanya siku ya tano, aliumba viumbe vyote viendavyo, viumbe vinavyoenda, kwa lugha ya Kiingereza vinavyo move, viumbe ambavyo, yes, viumbe ambavyo vinatembea. Umeona? Kwa nini mwanadamu hafanikiwi? Ana vitu ambavyo havitembei. Kwa nini huyu mtu ndoa yake ina shida? Ameweka vitu ambavyo havitembei. Mungu hajai kuumba kifo, hajai kuumba vitu ambavyo havitembei, kaumba vinavyotembea. Kwa hiyo ukitaka upige hatua kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye fedha, everywhere, tafuta vinavyotembea. Mwenzangu na mimi, hauna vinavyotembea. Hauna marafiki ambao watakufanya utembee kwenye biashara, utembee katika familia. Hauna ndugu ambao watakufanya utembee. Una wale ambao wanakuzuia usitembee. Principle anasemaje? Kwamba Mungu aliumba vinavyotembea. Wewe una nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu nitoe mfano mmoja wangu binafsi. Mwaka 2014 nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni moja huko. Nikawa napewa mshahara wangu ule wa shilingi laki ngapi ilikuwa, 450,000. Ilikuwa 500,000 na nusu. Ukiondoa hapo makato 450,000. Hela moja ndogo sana. Umeona eh? Hela ndogo moja ambayo ni ndogo ambayo yani na kwa maisha pale Dar es Salaam nafikiri wengi mnafahamu. Ni hela moja ambayo ni ndogo. Sasa tunaishi pale vizuri, nikaangalia kweli kwa maisha haya hapa sitembei, hapa siendi. Unajaribu kupeleka proposal kwa bosi wako, maana umeona hali yako ya kiuchumi ya kifedha ni mbaya, mambo ni mengi. Nikaandika proposal vizuri kwamba nataka nitengeneze project kwenye hiyo kampuni, iingizie fedha hiyo kampuni, katika hiyo kampuni wanipe percent yangu. Kabisa kabisa nikamwambia tena, hata ikibidi hata mshahara msinipe kabisa, sababu na hakika ule mradi ambao nilikuwa nataka kuanzisha ulikuwa unaingiza hela nyingi sana, zaidi ya milioni 200 na kuendelea huko. Yule bwana alikataa. Akasema bwana Wachaga hawa, na kiuhalisia mimi hata sio Mchaga, lakini bahati mbaya au nzuri mama yangu alikuwa ni Mchaga, alafu niko naye hapo ofisini. Sema Wachaga hawa huwa wakiingia mahali wanaangalia mahali pa kula tu, yaani wako wapi? Nikaona haisio issue. Nikaamua kufungua kampuni yangu nikafungua vizuri. Sasa angalia, nimefungua kitu kipya, huku imesha bounce, hapo natafuta hela, huku imesha bounce. Nimeamua kufungua kampuni mpya, ni irani mwenyewe. Hiyo kampuni inaingiaje mjini sasa? Inaanzaje kupeleka hela? Kitu cha kwanza kabisa, connection inayotembea. Kwa hiyo ile kampuni ilikuwa imeweka huko mambo ya IT haya, network, kilimo, agriculture, vitu vingi sana nimeweka.
Katika vile vitu vingi pale Dar es Salaam, kipi kinasogea, kipi kinaenda? Nikaja nikapata muunganiko wa watu wa PBX, simu za nani za mkononi zile, unajua zile ambazo za mkononi na haleluya, za mezani. Haleluya jamani, amtembei. Bwana asifiwe sana. Kuna simu fulani hivi ambazo ni za mezani, yaani kama Vodacom wanakupa line alafu wewe unakuwa unazigawa. Kwa hiyo unazigawanya katika ofisi hivi. Kwa hiyo nikapata hiyo tenda ya PBX kufanya hizo shughuli. Angalia, mimi nimesoma mambo ya IT, nimeweka kule mambo ya kilimo, lakini kwa pale Dar es Salaam kinachotembea ni kipi? Ni kitu nini cha PBX. Mengine yote nikaweka kando. Nikafanya ile ya PBX peke yake ya simu. Maisha yakafanyaje? Yakaenda. Haleluya. Yaani ni kampuni lina kila kitu, lakini kinachotembea kwenye hiyo kampuni ni PBX, ni masimu. Nikatopu vyote, nikashika simu, maisha yakaenda. Haleluya. Nikaja kuhamia huku Arusha sasa na mkampuni wangu huyo. Nimefika hapa. Huku Arusha nikaanza peleka vipeperushi kila mahali, everywhere. Nikapata ya computer maintenance. Nini? Matengenezo nini ya makompyuta haya ndio. Kazi yangu ya kwanza nikapata huku Manyara, zingine zikaja za Moshi, za hapa Arusha. Umeona? Dar es Salaam simu, yaani Dar es Salaam ambacho kinatembea kwangu mimi au kwenye kampuni ile ilikuwa nini? Simu kwa da. Hapa Arusha simu hazitembei. Hapa Arusha mambo ya minara haya hayatembei. Hapa Arusha mambo sio network hayatembei. Kinachotembea hapa Arusha ni ufundi makompyuta. Nikaacha vyote kwenye makompyuta. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani nina vitu vingi, hii vitu vingi, kipi kinatembea? Computer maintenance. Kaanza kufanya mashughuli hapa Arusha. Bahati nzuri ndio hivyo, ndio Mungu akaniambia sana, sijakwambia uende Arusha, uende ukafanya kazi za makompyuta, nimekwambia uende Arusha ukanitumikie. Ndio nikafungia hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia, kaa mwenyewe, jitathmini vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako, uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, ni kweli kabisa unaamini, lakini kwenye mazingira yako kipi kinatembea? Haleluya. Yaani kwenye mazingira yako uko hapa Arusha, wewe una kila kitu, una akili, una mawazo, ni kweli, lakini katika mawazo yako kipi ambacho kinatembea? Kile ambacho kinatembea shughulika nacho, ambavyo vitembei weka chini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Mungu aliumba vinavyotembea, na wewe unatakiwa ujishughulishe na vinavyotembea. Jamani, hivi hapo kweli hamna hata maombi hapo? Unaona? Yaani hapo hakuna maombi. Hapo hakuna hata unabii. Hapo hata mimi hapo hunihitaji mtumishi wa Mungu, hebu njoo uniombee, hunihitaji kabisa. Ni wewe kujua tu kwenye mambo yangu haya kipi kinaenda. Bill Gates huyu. Bill Gates yeye alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni moja inaitwa IBM. Alikuwa ni fundi makompyuta. Alipojaribu software ikaenda, akaacha vyote, akashika software. Leo hii bilionea. Sasa wewe hapo unashindwaje kuwa bilionea wewe? Yaani wewe unafeli wapi? Unafelia wapi wewe? Yaani wewe unashindwa wapi? Unashindwa kwa sababu umeshika yasiyo tembea. Una maintain status, nyadhifa, hadhi, mimi mwanaume kidume. Umekaa mtaani kutembea, mimi niwe ndo mwenyewe. Hapana, hiyo haikusaidii. Angalia kinachotembea, shika, nenda. Jamani, nyinyi hamjui, wakati mimi naanza hapa Arusha, napita na nini zile brochure za vipeperushi, naingia ofisi natoa, naingia hapa natoa, gawa, nimegawa karibia Arusha nzima hii. Ikaja connection nini ya makompyuta haya. Maisha yameenda. Sasa wewe unafeli wapi? Una ambavyo havitembei. Una ambavyo havitembei. Nenda chukua mkopo hapo benki. Chukua mkopo benki alafu kutosha. Ingia kule wapi huko Iringa, chukua mzigo, chukua fuso ya nyanya, ingiza mjini. Mama mmoja hapa Morombo hapa, wao ni nyanya. Ndio. Tuletee fuso la nyanya hapa. Yaani usifanye kila kitu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka ninapofundisha hapa, kutoka hapa uende ukafanye. Unatoboa, unaenda. Nawaambia kitu ambacho hata mimi nimefanya na naendelea kufanya. Mimi sifanyi kila kitu. Na kujishughulisha na vinavyo tembea tu peke yake. Haleluya. Haleluya. Na wewe nenda kajishughulisha na vile vinavyotembea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine sio biashara au hauna wazo la biashara. Kuna watu ukikaa nao wana uwezo wa kufanya wakapiga hatua. Sometime unaweza ukawa una mtaji kwa maana ya fedha, sawa sawa, lakini hujui ufanye nini. Kuna watu wanajua cha kufanya. Kamata hao watu. Jamani, yani mimi huwa nasema hivi, na naomba kidogo hili niongee vizuri kwa ajili ya kujifunza. Kwa ajili ya kujifunza. Kadiri jinsi miaka inavyozidi kusogea kule mbele, yani miaka yako inavyozidi kwenda mbele, viwango vyako vya kufanikiwa natakiwa vifanyaje? Viongezeke. Narudia tena. Kadiri umri unavyozidi kwenda mbele, mama yangu Masesi, mama mchungaji, kadiri miaka inavyozidi kwenda mbele, viwango vyako vya kufanikiwa natakiwa visogee, visipungue. Sasa wewe jinsi umri unavyozidi kwenda, tathmini, kuna vitu vinatembea, mafanikio yako yakoje? Viwango vyako vya hela viko pale pale. Miaka miwili unacheza kwenye 10,000 tu. Miaka mitatu kwenye 100,000, yani uchumi wako wewe una range laki tu. Wewe una vitu ambavyo havitembei, umeng'ang'ania, viachie. Wakati mwingine hata ni ndugu tu, achia. Wakati mwingine hata ni baba au ni mama au mtoto wako, au hata ni mchungaji wako au hata ni kanisa, liachie kwanza. Inawezekana hilo kanisa ndio linakuzuia usitembee, haliwafundishi kupiga hatua. Ndio ile wanakuja Waarabu hapa, wanakodisha bandari, wanapewa miaka 69, siku sio nyingi, wanadai hii nchi ni ya kwetu, kama nani Palestina hapa. Wanadai hii Gaza ni ya kwetu. Kumbe na wenyewe hivyo hivyo walikaribishwa tu hapo. Wanachukua bandari, wanakaa, hii nchi ni ya kwetu. Kihalisia kuna masultani waliingiaga hapa, hii ni ya kwetu. Yeah. Naelewa. Lakini muhusika mwenyewe ambaye ni wewe, kuna vitu mnang'ang'ania ambavyo haviendi. Haleluya. Miaka inavyozidi kusogea, unatakiwa upime viwango vyako vya kufanikiwa vipo. Kama havipo, tathmini. Alafu ukishaona shida iko hapa, iko pangua, pangua, usiogope, unaishi mwenyewe. Yaani saa shida zikikupata unalia mwenyewe. Yaani saa ile uko pale kwako una shida, si ndio? Unalia mwenyewe. Ulina mtu. Saa ile unaumwa, unalia mwenyewe. Saa ile huna hela, huna hela mwenyewe. Yaani kauli ile ambayo nilifuta kwamba hatuna hela, usiseme hivyo. Sema sina hela. Kuna wenzako wanazo. Hali ya maisha ni ngumu, ngumu kwako. Kuna wengine hali zao sio ngumu, ila kwa sababu ya ulimwengu ulivyokaa atakwambia bwana ni ngumu sana, ili usimsumbue. Ni ngumu kweli, ni ngumu sana kweli kabisa. Acha tu ili usimsumbue. Sasa tathmini, yani kama mwenyewe, yani mimi ambacho nakitaji kwa Kristo, Mkristo ajifunze kutembea mwenyewe, yani ajitathmini. Wakati mwingine wazazi weka kando, mke weka kando, mume weka kando, jitathmini mimi mwenyewe, mbona sipigi hatua? Mbona na maisha haya haya, vitu gani vinanizuia nisipige hatua? Alafu kufanikiwa ndio uhamie kwa mtoto wako au mke wako au mume, kwa sababu ukombozi unaanza na mtu huyu mmoja mwenyewe kwanza. Itathmini, jievaluate, jiangalie. Mtu mwingine anatembea na grupu, anatembea na grupu la familia. Hiki ameongea baba yangu na mama yangu, wewe kwako kinakupa hatua. Wazee wangu hao wananifahamu. Haleluya. Mungu angewapa neema siku moja mkakuta naishi na wazee wangu. Yaani ni zaidi ya comedy, ni zaidi ya kucheka. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuna mahali nafika tunasema hivi, bwana ni hivi, ni hivi, wewe fanya la kwako na mimi nafanya la kwangu. Alafu pale mbele pale, yani tukutanie kwenye mafanikio pale mbele. Haleluya. Kwa nini kila mmoja ametathmini? Mimi labda mchungaji nataka nifike hapa. Labda mama, mimi nataka nifike hapa. Na mimi na engo yangu hii huku. Sasa hizi yangu ukiziangalia kidogo kama zina nini?
Kama zinagusana na kuachana hivi. Sasa ni hivi, hebu pambana kwenye engo yako, na wewe kwenye engo yako, na mimi engo yangu. Alafu pale mbele tukutane. Haleluya. Ni hivyo hivyo na wewe usitembee kwa saikolojia ya ulimwengu. Tembea kwa saikolojia yako. Yaani tembea kwa akili yako ambayo umetoa wapi? Kwenye Biblia. Mume anaweza kukuangusha, mke anaweza kukuangusha, watoto wanaweza kukuangusha, rais wako wa nchi anaweza kukuangusha, viongozi wanaweza, yaani chochote kinaweza kukuangusha kama huko sawa sawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo hii wanatuletea masigara hapa, mafegi, masigara hapa. Mbona wao kule hawavuti? Mbona wao wanazuia watoto wao wasivute? Hao. Mbona wanazuia? Lakini huku wanapromote. Hata mitandao ya kijamii hizi nini, TikTok, Instagram, si ndio? Huku Afrika huku tumewekewa vituko yani. Ukiposti video ya kijinga inaenda kweli. Posti video ya mafundisho haiendi, wanazuia. Ili nini? Waafrika wasio na akili. Kwa sababu Waafrika hawa wana mali, wana gold, wana kila kitu. Sasa wakipata akili hawa watatuzuia. Kwa hiyo wana boost video za kijinga jinga. Ndio ziko sana huko Afrika. Sikia, jaribu siku moja fanya kituko, posti. Mimi kuna siku kule TikTok niliamua tu nikachukua kamera, mkono wangu fanya mkono hivi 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 hivi, alafu nikaposti. Imekwenda kula viewer 50,000 hivi tu. Hivyo, alafu nikaposti. Imeenda kweli yani. Alafu nikatuma video nyingine. Ili ufanikiwe unahitaji kujenga thamani. Mpaka leo hii ina viewers watano tu. 23. Yaani ya kijinga ina watu 50,000. Ile ambayo ndio inainua watu ina viewers 20 ngapi? 23. Sasa mambo gani haya? Maana yake watu wanajua kabisa huyu Mkristo huyu hataki afunguke. Hataki awe na akili. Na yani kihistoria sisi ni watoto wa nani? Wa Hamu kihistoria. Yaani Nuhu alikuwa anatoa watatu. Mtoto wa kwanza anaitwa Shemu, Hamu pamoja na Yafet. Sisi katika uzao wa Nuhu tuko kwa Hamu. Hamu alikuwa na mtoto anaitwa Kushi. Yaani ndio mimi na wewe mtu mweusi ambao asili yake ni Ethiopia. Huyu Kushi akawa na mtu anaitwa Nimrodi. Ndio mwanzilishi wa ngome zote duniani, maufalme haya, mautajiri, yeye ndio mwanzilishi Nimrodi. Kuna mahali ilifikia mpaka huyu Nimrodi watu wakawa wanamwabudu. Ile ibada kabisa ile. Au bana ndio habari saa hizi bwana, muona zile za hivi, maheshima haya ni ya Nimrodi. Yeye ndio ambaye ameanzisha. Leo hii tukoje Afrika? Ndio watumwa sisi, sisi ndio wakutawaliwa, sisi ndio nini wakutesa, ndio sisi yani, ndio sisi. Lakini wale wanajua hawa watu hawa wana kila kitu, ila tuwafunge nini? Funga akili. Mimi katika mbinu ambayo hasa niliipenda kipindi cha ukombozi wa hii nchi, kipindi kile cha Kinjekitile nani? Ngwale. Watu wanachukuliwa, wanapewa mbegu, waende wakapande. Wasema ni hivi, hatuwezi kuwafanya utajiri hawa Wajerumani. Haiwezekani. Chukua zile mbegu, chemsha, panda, hazioti. Ndio taifa likawa, ndio uhuru wa hii nchi ukaanzia hapo. Watu wakawa hawapigani kwa hii physical, kwa akili. Yaani mbongo akaamua kutumia akili yake. Sasa hivi hapo tulipo, sikiliza, hawa mwisho. Hii this is too much, hapa ni mwisho. Hawa watu wana silaha, wana bunduki, wana mabomu. Alafu wanataka watufanye sisi tuwafanye wao kuwa matajiri. Cha kufanya, mkipewa mbegu chemsheni. Mkipewa mahindi chemsha, choroko chemsha, maharage chemsha, alafu havitaota, wataondoka wenyewe hawa, hatuwafukuzi. Wao watafanyaje sasa? Niliipenda ile. Yaani mtu aliamua kutumia akili kujikomboa. Lakini leo hii tuna mpaka watumishi wa mchongo. Mtu amekaa huko, maisha yamempiga, anaingia huku anakupa nani doctrine ya hovyo hovyo, inakufunga. Unakuwa huelewi. Lazima pia nyinyi mshtuke, mjue kabisa kwamba hapa nilipoingia napiga hatua kwa jinsi gani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani unatakiwa ufanye vinavyotembea. Narudia tena, fanya vinavyotembea.
Hata kama una duka, labda duka la bidhaa, angalia kipi kinakwenda sana, labda ni sukari inaenda sana, kachukue mkopo, nenda hapo TBC, omba uwakala wa distribution za sukari, ingia mjini hapa, tuletee fuso, sambaza sukari hapa, ndio. Au kama ni mafuta hivyo hivyo. Kile ambacho kinaenda ndio unakifanya kinakupeleka mbali sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Angalia matajiri wote wakina Mengi. Mengi amejua Tanzania hakuna soda, sambaza soda tu. Soda tu. Upande wa TV habari tu. Habari tu. Habari tu. Yaani amebase kwenye sehemu moja. Yaani amekuwa maalum. Anafanya vitu maalum. Vitu maalum ndio ambavyo vinakutoa. Ndio vinavyokufanikisha. Watu maalum ndio wanaokusaidia kufanikiwa. Akili maalum ndio inayokusaidia. Mazingira maalum. Na mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa, na baadaye nitawaambia, na yeye tunataka tumhamishe aje huku Arusha, maana yake ni eneo lake maalum la kumtumikia Mungu. Kule aliko mambo hayaendi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima na uwe maalum, uwe special. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho ni maalumu, wengine hawana, wewe unacho. Kitumie. Unakitumiaje? Kwenye mazingira yake maalumu. Mimi ukiniweka popote naishi. Mimi ukiniweka popote naishi. Ukinipeleka Kongo naishi. Hata kule Sudan ukinipeleka mimi naishi. Hata kule Palestina ambapo sasa hivi ndio kuna vita, ukiniambia nenda kaishi, naenda naishi. Kwa sababu gani? Maisha yangu hayatokani na ulimwengu ulivyo. Yanatokana na ambacho kipo ndani yangu na Mungu. Popote mimi naishi. Bwana asifiwe sana. Wakati naomba uchungaji kwenye dhehebu fulani hivi, wakaniambia, hivi wewe tukikupeleka mahali fulani kijijini huko, kazi kweli utaiweza wewe? Kuangalia kama bisho bisho utaweza kweli? Nikamwambia hivi, ndio niko huko sasa hivi. Kijijini kwani kukavu kukame, hali mbaya ngumu sana. Nimeingia kwenye ule mji, ndani ya miezi mitatu tumeleta mvua. Ndani ya miezi mitatu tumeleta mvua ikateremka, watu wakalima, watu wakavuna. Miezi mitatu hakuna mtumishi anaenda pale, sababu kule ni jangwa. Ule mji tumebadilisha mpaka leo hii, ule mji mpaka wana nini? Wana umeme. Umeme ulikuwa unaishia huko mbali, sasa hivi umeingia pale pale mjini tu. Huyu mmoja ambaye hana jina, hatambuliki, hata kiheshima za kinchi pia hayupo, lakini angalia, najua ili hapa niishi lazima ufalme wa mbinguni fanyaje? Uteremke. Hata wewe pia unaweza ukaishi popote na maisha yakaenda. Tatizo hujajitambua. Hujajitambua, hujajijua, hujajua nguvu iliyoko ndani yako, hujajua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na ambavyo vinatembea, usiwe na ambavyo vinasinzia sinzia, vinakufa kufa, usiwe navyo, uwe na ambavyo vinatembea. Cha pili, hebu